Green Online.
Nashukuru sana. Kiukweli niwe mkweli, tunamuona mama anaupiga mwingi. Mama anaupiga, tuache unafiki, anapambana, anaingia huku na kule, anapambana. Nimesoma kidogo aliyoyafanya diwani, hii ni rasha rasha, nimesoma kidogo. Naye anaupiga mwingi, anaupiga. Nimeona kuna mahali hapa diwani anafanya mambo yake ya binafsi, tunashukuru kwa hilo.
Leo diwani wetu amekuja kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutimiza siku 365 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kufanya mambo makubwa kwa taifa letu la Tanzania. Jambo la pili, tutapata kusomewa taarifa ya utendaji kazi ya diwani wetu wa kata ya Mzimuni kwa muda wa mwaka mmoja.
Upande wa elimu tumejenga ujenzi wa ukuta wa shule zote tatu za serikali wenye thamani ya shilingi milioni 70. Kwa upande wa sekondari vyumba vinne vya madarasa shule ya msingi Mzimuni. Katika hapo hapo katika upande wa elimu tumeweza kufanikisha kupatikana kwa madawati yapatayo 250 kwa maana meza pamoja na viti, ili kuondoa uhaba wa watoto wetu kukaa chini, na zoezi hilo limefanikiwa kwani hakuna mtoto ambaye anakaa chini.
Nani kama Samia jamani? Hakuna. Piga kelele kwa mama yake. Wanamzimuni wenzangu, naomba niwaambie, huyu mama toka ameingia madarakani huu mwaka mmoja ameunganisha taifa. Yes. Kuna kipindi ilikuwa mpinzani ni adui, lakini leo wapinzani ni ndugu zetu, tunabadilishana mawazo. Na leo nafurahi, kwa mfano yule dada wa ACT Wazalendo ameshiriki kwenye huu mkutano kuja kushirikiana na sisi. Hicho kitu kwanza kwenye chama chake mngesikia kesho anafukuzwa wanachama. Lakini mama baada ya kuingia Ikulu katengeneza mazingira ambayo siasa sio uadui. Siasa ni namna ya kuishi na kuleta maendeleo kwenye jamii zetu. Mama amemudu vitu vingi, ukiacha kuliunganisha taifa. Watu walikuwa na wasiwasi eti mama hawezi kutekeleza ilani ya chama. Ameupiga mwingi mpaka ilani ile amepitiliza, hata ambayo hayamo kwenye ilani anayafanya. Sasa huu sio uongozi wa kawaida. Mama amejitahidi sana katika maisha yake, amekuwa ni mtu mnyenyekevu. Wote mnamuona akisimama kwenye jukwaa, ni mtu mnyenyekevu sana. Mama ni msikivu. Mama ni mshirikishaji. Mama hafanyi mambo peke yake, anashirikiana. Maanake urais ni taasisi. Watu wote waliokuwa kwenye taasisi yake anawashirikisha. Ndio maana kazi yake inakuwa rahisi, na ndio utaratibu wa uongozi, ni kushirikisha watu. Mama ni shupavu, wote mnamuona, hatetereki, na alikwambia atakayenizingua na mimi nitamzingua. Huo ni ushupavu.
Green Online.